Kwa kunipatia kibali cha kusimama mbele ya madhabahu yake takatifu. Ninajua ni kwa neema yake Mungu, si kwamba nilifaa sana. Ninamrudishia sifa na utukufu Mungu Baba. Pigia Roho Mtakatifu makofi. Haleluya. Zaidi sana ninampa sifa Mungu kwa kunipatia mwangalizi wa safari yangu ya wokovu na huduma na utendaji na miujiza na ishara hapa duniani. Si mwingine ni Reverend Edward Amri. Haleluya. Baba, ninakushukuru sana na ninakupenda na ninaomba Mungu akuongezee mafuta kwa ajili ya kutibua karama na vipawa vilivyo ndani ya watoto wako. Pigia baba yangu makofi. Haleluya. Haleluya. Ah, hivi kweli baba tunapiga. Pigia Yesu makofi. Pigia baba makofi. Ile kwa sababu alisikia sauti ya Mungu akatengeneza, akafanya hii huduma ya Roho Mtakatifu, akakubali kukaa chini yao. Mimi na wewe tuweze kupata neema. Haleluya. Mpe Yesu makofi. Ninatambua kuwepo kwa uwepo wa Roho Mtakatifu hapa. Haleluya. Yesu yuko hapa. Mtenda miujiza yuko hapa. Anayebariki yuko hapa. Anayeonya yuko hapa. Anayesikiliza yuko hapa. Haleluya. Mitume, wachungaji, ukiitikia ile huduma inatibuka ndani yako. Manabii, wachungaji, unaona? Wachungaji, ehe, wachungaji, ehe, wachungaji, manabii, wainjilisti. Haleluya. Mbona wengine wameanza kutibuka? Waimbaji, watu mnaompenda sana Yesu, karibuni katika ibada yetu na mbarikiwe na Bwana. Pigia Yesu makofi. Karibuni tuketi. Bwana apewe sifa. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo ya ibada yetu ya kusifu na kuabudu ya kinabii. Haleluya. Huyu Mungu bado anaweza. Huyu Mungu bado anatenda. Huyu Mungu bado anasema. Haleluya. Inua imani yako upokee kutoka kwa Mungu. Haleluya. Anayeongea na wewe anaitwa Nabii Olivia Edward, ni mtoto wa Akuzam. Maana ya mtoto wa Akuzam ni kwamba aliokoka katika madhabahu hii, akakutana na Yesu wa kweli. Baada ya hapo, karama na vipawa ambavyo Mungu alikuwa ameviweka ndani yake vilitibuka na kuanza kuingia katika utendaji. Karama mojawapo ni ya unabii. Haleluya. Kwa neema yake Mungu. Kwa hiyo hii neema iliyo ndani yake ni ya kwako. Haleluya. Pokea kwa imani. Amen. Maana wengine hawakuja mbona Nabii Olivia hajaja? Namwambia ndio huyo alikuwa anahudumu kwenye ibada. Amen. Pigia Yesu makofi. Leo nataka kutafakari na wewe kidogo, si kazi yangu, lakini nataka nikukumbushe mambo yafuatayo. Kwanza nimefurahi pia baba mzee Edward Mwiga yuko ndani ya nyumba. Pigia Yesu makofi. Nataka nikutafakari na wewe kidogo. Huduma ya Akuzam, Mungu alileta baraka na neema yake tangu Januari mpaka sasa tumekuwa tukifundishwa mambo mbalimbali. Amen. Tumefundishwa masomo mengi, lakini somo hili lililopo sasa ndio msingi wa mambo yote na ndio litakufanya wewe uweze kujitambua. Amen. Huwezi kufanikiwa kama haujijui wewe unatakiwa ufanye nini na ukae wapi na nani na kwa muda gani na kwa wakati gani.
Haleluya. Kwa maana hiyo Roho Mtakatifu kupitia baba yetu aleta somo la mafanikio. Mafanikio sio ya kidunia, mafanikio ya kiungu. Haleluya. Ili uweze kutawala, nilisema baada ya kuokoka wewe ni mfalme na kuhani. Amen. Wewe ni mrithi wa vitu vyote vilivyoko hapa ni vya kwako. Haleluya. Usiwe na hofu. Hivi vitu vyote unavyoviona vimeumbwa kwa ajili ya mimi na wewe. Kwa mimi na wewe kutokuelewa, shetani amekuwa ametudivert, lakini sasa tumeshagundua siri. Haleluya. Kwa hiyo kama wewe ni mrithi, lazima ufanikiwe. Bwana asifiwe. Watu wanajua kufanikiwa ni mafanikio ya kidunia, kuwa na fedha, kuwa na magari, kuwa na majumba, kuwa sijui na vitu gani. Mungu yeye hataki hivyo. Anasema katika neno lake, anasema katika waraka wa 3 wa Yohana sura ya 1 mstari wa 2. Biblia inasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Bwana asifiwe. Yaani hivi, Mungu anakuita wewe mpenzi. Haleluya. Baada ya kuokoka wewe ni mpenzi wa Mungu. Amen. Kama wewe ni mpenzi wa Mungu, anataka uwe na raha, utawale. Hii dunia ametupa tuitawale. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo anasema mtawale ndege wa baharini na viumbe wa angani na samaki na kila kitu. Kwa nini mpaka leo hatutawali? Kwa sababu hatujaelewa haya mafanikio ambayo tunafundishwa leo. Lakini nataka nikumegee kidogo. Bwana asifiwe. Ni lazima ufanikiwe kiroho, uwe na uwezo wa kutatua matatizo ya kiroho. Haleluya. Kwa nini ufanikiwe kiroho? Kwa sababu mafanikio yanayozungumzwa hapa, Mungu anataka ili wewe uweze kutimiza kusudi la Mungu duniani na mapenzi ya Mungu duniani. Ndio maana anakuambia ufanikiwe kiroho. Anasema anataka wewe uwe na afya nzuri. Kama unaumwa na magonjwa na mateso, kusudi la Mungu haliwezi kufanyika kwenye maisha yako na hauwezi kutimiza mapenzi ya Mungu duniani kama unaumwa. Amen. Kama una mateso, huu mwili kama una mateso, Mungu anataka huu mwili wako ajifunue kupitia hiyo roho yako. Haleluya. Ndio maana anasema anakutaka ufanikiwe, uwe na afya. Bwana asifiwe. Anasema mambo yote katika kila eneo, kiroho, kimwili na kiakili. Kiakili ni uwezo wa kuweza kuelewa neno la Mungu, kutafakari. Bwana Yesu apewe sifa. Uwe na maarifa katika neno la Mungu. Uwe na afya njema. Usiwe mtu wa kuhangaika mara hospitali mara kwa waganga. Anataka uwe Mungu na afya njema. Anasema ufanikiwe kiakili, akili yako iwaze mambo ya Mungu na kuweza kuyatenda. Amen. Kwa hiyo ni nini unatakiwa kufanya na kwa nini mpaka leo uko hivyo ulivyo? Ni kwa sababu liko kusudi la Mungu katika maisha yako. Haleluya. Kila mtu aliye katika ulimwengu huu Mungu alimleta kwa sababu maalum. Anachokifanya shetani ni kukupindisha kutokana na sayansi na teknolojia na wazazi na mazingira na kule tulikozaliwa. Unajikuta uko kwenye nafasi ambayo sio ya kwako. Wewe ni mchungaji, wewe unajikuta uko nesi. Wewe ni mwalimu wa kufundisha neno la Mungu, unajikuta unafanya biashara, matokeo yake haufanikiwi. Amen. Lakini nampenda Yesu amekuleta kuzamu leo upate elimu, upate mafunuo, uweze kujitambua. Mungu aliongea na mimi miaka 5 iliyopita nimuimbie. Kumbe sifanikiwi huku niliko kwa sababu natakiwa nimuimbie Bwana, ndio kusudi la Mungu kwenye maisha yangu. Kwa hiyo uingie kwenye lile kusudi. Haleluya. Nimesema kila mtu anao kusudi. Kuna wachungaji hapa, kuna manabii hapa, kuna wainjilisti hapa, kuna wafanyabiashara wakubwa hapa, kuna walimu hapa. Kufanikiwa si fedha tu. Amen. Wewe unakuwa na fedha lakini una magonjwa, una mateso, mtoto akiumwa usiku unapigia simu mchungaji, si vibaya, lakini wewe mwenyewe ungeweza kuweka mkono kwa jina la Yesu kaondoa yale mateso. Haleluya. Hayo ndio mafanikio ambayo Mungu anataka tutembee nayo. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 28 ili nikuonyeshe.
Kwa nini hauko hivyo ulivyo na unatakiwa kufanya nini? Na Mungu amekuleta hapa kwa mpango gani leo? Amen. Mimi nampenda Yesu maana anatuwazia mema. Biblia inasema katika Warumi 8:28, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote, kama umepata sema amina. Uwe na tabia kubeba Biblia yako unapoenda kwenye nyumba ya ibada, kwa sababu Biblia ndio katiba ya serikali ya mbinguni. Wanasiasa wanatumia katiba za siasa, wewe ya kwako ni nini? Haleluya. Hii Biblia ina majibu ya maswali yote unayojiuliza. Uponyaji uko hapa, fedha iko hapa, mfumo wa kupata fedha uko hapa, magari yako hapa, majumba yako hapa, afya njema iko hapa, watoto wako hapa, kazi iko hapa. Haleluya. Soma hii Biblia, beba, usione aibu. Siku hizi kwenye simu yako pia unaweza kudownload ukapata Biblia. Haleluya. Kwa hiyo utakuwa na kisingizio cha kusoma neno la Mungu. Warumi 8:28 Biblia inasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Bwana asifiwe. Kumbe Mungu anafanya kazi na wale wanaompenda. Wewe hatua ya kwanza, mpende Mungu sana. Mpende Mungu katika kiwango ambacho Mungu achanganyikiwe na wewe. Haleluya. Usichoke. Nilikwambia hivi, ukiomba leo haujapokea majibu, usikate tamaa, omba tena. Yawezekana ni kesho. Kama si kesho, wiki ijayo. Kama